Mwaka mmoja tu uliopita, Isiolo ilishuhudia hali ya wasiwasi wa kisiasa na vurugu zilizohusishwa na jaribio lililoshindikana la kumwondoa Gavana Abdi Guyo madarakani. Vijana walikuwa miongoni mwa waliokumbwa na ghasia hizo. Baadhi walijeruhiwa huku wengine wakipoteza maisha. Kutovumiliana kisiasa kulifikia kiwango cha juu wakati wa mchakato huo wa kumng'oa gavana, huku wanasiasa kutoka pande hasimu wakikabiliana, maisha yakapotea na mali yenye dhamana ya mamilioni kuharibiwa. Kwa mara ya kwanza, vijana wa Isiolo walikumbana waziwazi na utamaduni wa uguni, ukipenda goonism, hatari zake na ukatili wake.
Ambapo hawa watu ndio tujui nani aliwatuma, viongozi gani waliwatuma, kwa lengo gani walitumwa, kwa nini wakatufanya haya yote.
Watu walikuja from nowhere, mapanga, rungu, kuna kitu ya kuzungusha mawe pia hiyo waliturushia. Mimi kwanza hapa kwa mgongo nimepigwa na mawe.
Watu wanapigwa kama huyu kijana ambaye ametoka Kina, ni kijana maskini, alikuwa anajitembelea barabara yake, ni mgeni, ametandikwa, unasikia, ametandikwa kwa chini, unasikia, na saa kwa ICU.
Katika maeneo mbalimbali ya Isiolo, ujumbe mpya unaibuka kutoka kwa vijana. Ni wakati wa kubadili namna tofauti za kufanya siasa. Lakini taifa linapoingia katika kipindi cha kampeni za uchaguzi, swali moja linaendelea kutawala. Je, hamu hii mpya ya amani itaweza kustahimili presha ya kisiasa?
Almost tumebakisha siku chache tuende kwa kupiga kura, wananchi kwenda kupiga kura, imebaki only tuseme kama one year, na ile tunaona kidogo hatufurahi sana, kwa sababu tunaona mambo ya goonism inakuwa rampant kila mahali. Tungeliomba serikali ichukue hatua sana, kwa sababu the more tunazidi kuwachilia inaweza kukua worse, na hatutasema ati goonism iko kwa serikali ama kwa opposition. Hata opposition wana create nini na nini, lakini tungetaka tu serikali ichukue hatua, Interior Ministry, na tunajua Murkomen ana hiyo uwezo na hiyo nguvu, anaweza itulie kabisa na tu, watu na wananchi. Mimi ningeliomba kwa sababu hii goonism ni mambo ya ni wananchi wenyewe ndio wanafaa kuzuia sana, kwa sababu mwananchi wewe unakuja unapatiwa shilingi 500, unapatiwa 1000, unapiga ndugu yako, unapiga jirani yako, unapiga mwenzako na mawe na kisu. Hii impact yote inakuja kurudia wewe mwananchi, kwa sababu at the end of the day wewe ndio utaenda hospitali, utapelekwa hospitali, family yako ndio atalipa hiyo matibabu, utakuwa disable na mara unaweza hata kufa. Kwa hivyo ningeliomba wananchi, wewe mwenyewe, sisi wenyewe kama wananchi, sisi wenyewe tujiangalie, tusitumike na wanasiasa.
Chaunga Mwachaunga, mkuu wa usalama wa kaunti ya Isiolo, anaamini kuwa hatua kadhaa zimechukuliwa katika mwelekeo chanya ili kukabiliana na ugunizimu na uvunjaji wa sheria.
Nafikiri political intolerance iko na ni mambo ambayo yametokea na karibu nchi nzima. Sasa kila pale tunapozungumzia tunakuta labda wanasiasa kama anapita pita sehemu zao kuomba kura watu ama kuzungumza na wengine, basi unakuta kuna kikundi chengine kinatuma vijana kuleta fujo na vitu kama hivyo. Ni swala ambalo tumelizungumzia sana kwa mapana na marefu, na tumezungumza pia na viongozi wetu wa kisiasa kwamba tujaribu kuweza kuleta amani na utangamano, kuepuka mambo ya kuzomeana, mambo ya kupigiana kelele, wakati wanasiasa wana uhuru wao wa kuweza kutafuta kura, pamoja na kwamba wakati wa siasa haujafika, lakini tunajua kwamba hiyo mihemko imeanza, na tunataka tu kuwasihi kwamba waweze ku control wafuasi wao, waweze kucontrol wafuasi wao na pia wachunge matamshi yao. Kama serikali hatuwezi kukubali tukiona kwamba watu wanatamka maneno ya kichochezi. Hatua za nidhamu, hatua za kisheria zitachukuliwa kuhakikisha kwamba usalama unapatikana na kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya shughuli zake bila usumbufu wowote ule.
Kwa vijana wengi, kumbukumbu za makabiliano ya mwaka jana pamoja na kuibuka kwa utamaduni wa kutovumiliana katika maeneo mbalimbali ya nchi zinaonyesha wazi hitaji la kutafuta amani. Kwa baadhi yao, amani si tu kutokuwepo kwa vurugu, ni msingi ambao mustakabali wa Isiolo unapaswa kujengwa juu yake.
Siasa si wadui, Siasa, mimi naweza kuwa na mambo yangu kando na wewe kando, hiyo ni politics, lakini tukikuja kimaisha, kirafiki, tunafaa kuwa pamoja. Siasa zisifanye sisi tuwe maadui. Ati wewe leo ukinichukia, yani mimi kama siko pande yako, mimi ni adui yako, hata ukinikuta huwezi nisalimia. Siasa zisifanye sisi wana Isiolo adui. Tunaweza kaa pamoja, tucheke pamoja, tukule pamoja, lakini ikifika wakati ya politics, mimi niko na right ya kuenda kwa mtu A ama mtu B. Lakini nikienda ati kwa mtu A, wewe usikuwe ati mimi nimekuwa adui yako, hata salamu hunipatii. Sisi wenyewe kama wananchi, sisi wenyewe tujiangalie, tusitumike na wanasiasa. Ukiona pesa, chukua pesa, si lazima uchukue pesa upige ndugu yako. Chukua pesa, kula hiyo pesa. Tumeona vile Ol Kalou vile walifanya. Ol Kalou uliona vile walifanya. Walikula pesa na amani, wakiwa wanaimbia watu, unaona crowd imejaa huko, lakini wakati ya kura ilikuwa the other way round.
Vijana wetu pale ambao wanasiasa wanajaribu kututumia vibaya kama goons, kuna kazi mingi sana wanaweza tupatia, from branding their party colors, kuwatengenezea hizo kofia, t-shirts, hata dere. Vijana wako hapa, kuna license. Hizo TX, kijana anaweza endesha TX bwana. Watupea hata kazi za car wash, wanaweza tupea kazi nyingi sana. Si lazima tutumie kama wakora.
Ambaye politicians wanajaribu kutuhusisha, and the effect inakuja kwa sisi. Wao hawapatikani hapo.
Kuna dalili za matumaini. Upepo wa matumaini unaonekana kuvuma miongoni mwa kizazi ambacho kimeshuhudia madhara ya makabiliano ya kisiasa. Lakini matumaini yao sasa yamekabiliwa na mtihani mkubwa zaidi. Kipindi cha kampeni za uchaguzi kimewasili tena. Mashindano ya kisiasa yanazidi kupamba moto. Kampeni zinakuja na makabiliano ya hadhara. Je, vijana wataendelea kusimamia amani wakati kauli za kisiasa zitakapozidi kuwa kali? Je, viongozi wa kisiasa watawazuia wafuasi wao kushiriki katika makabiliano? Na je, jamii zitapinga juhudi zozote za kubadilisha tofauti za kisiasa kuwa migawanyiko miongoni mwa jamii?
Some youth are very frustrated with what is happening, unemployment, maybe tribalism, maybe they are not involved when it comes to planning or budgeting, and that's why you are seeing them in the street. And sometimes young people are misused by some bad leaders where they are used as goons. And also youth sometimes when they are agitated, they are going out there to demonstrate, of which is their right to demonstrate, is their right to express what they really want. But what I can tell young people is one thing we need to acknowledge what is happening and the opportunities which exist for the young people. Can we utilize them? Like now we have the Youth Enterprise Fund, we have the Nyota Fund. Sometimes we say the processes are very complicated, but now we have technology, we have artificial intelligence, we have a lot of support for the young people. What are you doing about it? Then the other thing I can encourage young people is also to negotiate. You know, like if the county is offering this, or your parent are offering this, or maybe the government, you can negotiate with them. Like if you don't want this project, can we meet in a middle so that we can be able to come up with something for the young people?
Tumezungumza kuhusu goons pia katika mikutano yangu mingi, nimezungumza kuhusu goons na matumaini kwamba wote wamepata hili onyo. Wanasiasa tumewaonya kwamba waache kutumia goons, na vijana wanaotumika pia tumewaonya kwamba wasikubali kutumika vibaya, wakati wana kila haki ya kujumuika na viongozi wao tofauti tofauti na mirengo tofauti tofauti, lakini hawana haki kuharibu nidhamu, hawana haki kupigana na wengine, wala hawana haki kutukana wengine kwa njia yoyote, aidha kuwatukana moja kwa moja ama kuwatukana kutumia mitandao. Yote ni jambo ambalo halitakubalika. Majuu na kuna youth funds ambazo zilikuwa zinatolewa, ili mradi ni mikakati mingi sana imeweza kufanya kuhakikisha kwamba vijana wanapata employment. Nevertheless, sio wote ambao wamepata ajira, lakini pia lazima tukubali kwamba ukosefu wa ajira sio sababu ya vijana kuwa wahalifu.
Hata hivyo, kuna sababu ya kuwa na matumaini. Vijana ambao hapo awali walionekana zaidi kama washiriki wa mikutano ya kisiasa, sasa wanazidi kujitokeza kama mabalozi wa amani, hata kupitia mziki. Kutana na Ken Gitonga ambaye ametoa wimbo wenye ujumbe mzito, Hatupigani Tena.
Hali ya ukimwi imesumbua toka mbali, basi niwape hali, maisha towajali. Hivi nauliza kwa nini tuna macho hatuoni? Pesa unapewa kwa nini? Ujifanye humuoni. Siku zote twaamini nipe pesa sikuoni, twakesha viwandani, kuuana jameni. Unaabudu mwanasiasa, unachukia jamii, unamuua ndugu, sasa matanga kuja nani? Tuna ujinga au nini? Tunauana kwa nini?
Unamaliza mwenzako kwa upuzi wa siasa, unadhulumu mwenzako kwa pesa za siasa. Kura yako mali yako, jiamulie sasa, pesa kwako, uhai kwako, penda mwenzako bwana. Yo, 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 yo. Aha. Kwa majina naitwa Gitonga, ama ukipenda jina la usanii niite Die Hard. Mambo wanaongelewa kila wakati, kila wakati, na hiyo kitu isipoisha itakuja kutengeneza vikosi vya vijana ambavyo vitakuja kusumbua baadaye. So lengo langu kubwa ni kuimarisha amani, ni kusimama na amani kila wakati. Tunawatangazia amani kwamba msipigane tena. Ndo maana nimeandika huo wimbo nikasema, hatupigani tena, hatupigani tena, hatupigani tena, tunatumiwa vibaya. Msipigane tena, msipigane tena, msipigane tena, mnatumiwa vibaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yo? Kwa nini? Kwa nini yo? Tunatumiwa vibaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yo? Kwa nini? Kwa nini yo? Tunatumiwa vibaya.
Msipigane tena, msipigane tena, mnatumiwa vibaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yo? Tunatumiwa vibaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yo? Kwa nini? Kwa nini yo? Tunatumiwa vibaya.
Nikikupa taarifa kwa niaba ya runinga ya Chemichemi, niite George Kobia.